Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba kufuatia shambulizi la bwawa la Kakhovka, bwawa la kuzalisha umeme, ataishitaki Urusi katika mahakama ya kivita huko The Hague. Rais Zelensky amefikia wakati huo kutokana na kile alichokiona kwamba ni Urusi kufanya mashambulizi ya mauaji. Kufikia sasa kiwango cha maji katika eneo hilo kimeongezeka hadi zaidi ya mita 12. Makazi 14 yamefurika na hadi 80 yako katika hatari ya kukumbwa na maji. Watu wanahamishwa kutoka makazi ya jirani. Hata hivyo, kwa mujibu wa mamlaka za mitaa, uhamisho wa kiasi kikubwa sio lazima. Mashamba kando ya mto Dnipro yamesombwa na maji na kuna hatari ya kukauka kwa mfereji wa kaskazini wa Crimea ambao unalisha maji kwa Crimea. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov ameelezea shambulio dhidi ya Kakhovka kama kitendo cha makusudi cha hujuma za Ukraine. Lakini Ukraine nayo wanasema hizi ni hujuma za wazi zilizofanywa na Urusi na hivyo wataishitaki Urusi katika mahakama ya uhalifu ICC. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pia ametaja kuporomoka kwa bwawa la Kakhovka kusini mwa Ukraine kuwa ni kitendo cha uharibifu mkubwa wa mazingira na kusema shambulio la miundombinu hiyo muhimu halitabadilisha mipango ya kufanya mashambulizi kuyaondoa majeshi ya Urusi na kuchukua tena eneo kutoka kwenye vikosi vya Urusi. Akielezea mlipuko ulioharibu bwawa kama kitendo cha makusudi na cha vurugu cha Urusi, Zelensky amesema Jumanne kwamba bwawa hilo lililipuliwa kwa nia ya kutumia mafuriko kama silaha kuzuia vikosi vya Ukraine visisonge mbele. Katika hotuba yake ya usiku kwa taifa, Zelensky amesema Moscow ilijiuliza kutokana na kupoteza udhibiti wa Crimea iliyounganishwa na Urusi na kwa hivyo imeharibu usambazaji wa maji wa mkoa huo. Ukweli kwamba Urusi iliharibu kwa makusudi hifadhi ya Kakhovka ambayo ni muhimu sana haswa kwa kutoa maji ya Crimea inaonyesha kuwa wakaaji wa Urusi tayari wamegundua kuwa italazimika kutoroka Crimea pia, alisema. Bado tutaikomboa ardhi yetu yote, Zelensky alisema, akiongeza kwamba kulipuliwa kwa bwawa hakutazuia kushindwa kwa Ukraine, lakini pia hakutasaidia Urusi ishinde katika mapambano, lakini kutaongeza gharama za ulipaji na baada ya vita ambapo Moscow italazimika kulipa kwa Ukraine siku moja. Ikulu ya Kremlin ililaumu Ukraine kwa kuporomoka kwa bwawa hilo siku ya Jumanne, ikisema kwamba Kiev iliharibu tovuti hiyo ili kuvuruga uanzishaji wa mashambulizi yake ambayo tayari Moscow ilikuwa imeshayaanza. Taarifa zaidi zinadai kwamba Ukraine imetambulisha makombora yake rasmi ya Storm Shadow kutoka nchini Uingereza. Ukraine imezindua makombora hayo manne ya Storm Shadow katika maeneo ya Kherson, ambapo makombora matatu kati ya hayo yaliangushwa wakati yaliporushwa kuelekea majeshi ya Urusi. Shambulio hilo la kombora kwa kutumia makombora ya Storm Shadow ya Uingereza liliripotiwa baada ya kukiukwa kwa kiwanda cha umeme cha Kakhovka. Ukraine imerusha makombora manne hadi wakati huu. Taarifa kuhusu ukubwa wa uhalifu na uwezekano wa majeruhi bado haijabainishwa. Storm Shadow ni kombora la siri lenye safu ya zaidi ya kilomita 250. Ukraine ilipokea makombora ya Storm Shadow kutoka nchini Uingereza mnamo mwezi Mei. Habari kuhusu shambulio la kombora na matumizi ya makombora ya Uingereza kwenye miundombinu ya raia huko Novoaleksiyivka iliripotiwa baada ya uvujaji wa bwawa la kiwanda cha umeme cha Kakhovka kilicho juu ya mto Kherson. Bwawa hilo lilipata uharibifu mkubwa ambao ulisababishwa kutoka kwa maji bila kudhibitiwa kutoka katika hifadhi ya maji ya Kakhovka. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nayo kwa wakati huu, lakini kubwa usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini kusubscribe channel yetu hii ni bora zaidi, kwani utaweza kupata taarifa hizi ukiwa wa mwanzo kabisa kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote upate habari hizi kwa mapana.